Of course, due kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii, kuongelea masuala mazima ya football. Hapa anazungumzia Simba na Yanga na hili vuguvugu ambalo lipo kwamba hatuchezi. So kwa upande wa mtu mzima Haji Sunday Manara, yeye lawama zake nyingi amezitupia kwenye bodi ya ligi, hapa naizungumzia TFF, lakini pia akiwa amebase kwa rais wa TFF, na kwa upande wake amemuona kwamba amechoka kuongoza, so ni kama vile aachie iko kiti ampishe mtu mwingine. So hii ni kutokana na alichokiandika Haji Sunday Manara katika ukurasa wake wa Instagram, ambaye ameandika hivi: pengine ulitegemea baada ya kutumikia kifungo cha kikatili dhidi yangu na kilichojaa uonevu usiothaminika, labda tukikutana nitaleta nongwa ya Kizaramo. Hapana, la hasha, sipo hivyo na nilishasamehe, ila haiondoi ukweli. Pamoja na cheko hili tukikutana, inabidi ukubali kuwajibika yeye na wenzake. Tutacheka lakini tutaendelea kushinikiza aombe radhi na apumzike uongozi kwa sasa. So Manara aliandika hayo baada ya kuposti hiyo picha akiwa yeye pamoja na rais wa TFF, kusema kwamba wao kukutana after ups and downs ambazo zimekuwa zikiendelea, baada ya Manara kufungiwa for 2 years kama msemaji, lakini pia kuombwa asijihusishe na masuala yote ya soka. Of course tunafahamu iko kifungo ni moja kati ya kifungo ambacho kilimsumbua sana akili Haji Sunday Manara due back then alikuwa akijipatia kipato chake kuhusiana na masuala mazima ya mpira, so kuambiwa asijihusishe kabisa, sionekane uwanjani and something like that, ni kitu ambacho ni kigumu kwa Manara kumsamehe. So kwa upande wake ametoa maoni hayo akimtaka aombe radhi, lakini pia in spite of kuomba radhi rais wa TFF apumzike uongozi wake kwa sasa, yani ni kama vile amechoka. So that's what's popping kwenye mitandao ya kijamii. So what's your comments? Unakubaliana kwa asilimia ngapi na Haji Sunday Manara, au maneno ya Manara yamekuwa ni makali sana kutokana na kifungo, pengine bado amehold grudges and something like that? Niambie hapo sehemu ya